Msanii Diamond Platnumz licha ya kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ameweza kumzawadia mwanadada Aaliyah ambaye ni mtangazaji, lakini pia bidada ambaye inaonekana na imesemekana kwamba amefunga naye ndoa, zawadi ya gari ambalo nitakuwekea hapa kwenye screen utaweza kuliona. Ingawaji gari hilo mpaka sasa hivi halijawekwa wazi kwa kiasi kikubwa, lakini kwa jina tu pamoja na bei yake inatisha kidogo. So nitakuwekea hiyo gari hapo uweze kuiona na nikwambie specifications zake na vitu kama hivyo. Lakini point msingi, kabla tujafika mbali zaidi, ninachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa especially zile ambazo hujaweza kuzipata mahali popote, basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa kupitia channel yetu. Sasa kama ambavyo tunafahamu sakata ambalo linaendelea sasa hivi, ngoma bado ni nzito sana. Wengi tuliamini kwamba pengine sasa hivi Diamond angeamua kukausha kwa namna fulani ili kuweza kuacha tension iweze kushuka kwa upande wa watu, lakini pia mambo yaweze kukaa kidogo yaweze kunyooka, lakini ngoma imekuwa tofauti kabisa. Ni kama vile Diamond anaelewa kwamba ni mchezo gani ambao anaocheza, kwa sababu hiki ambacho ameweza kumfanyia Aaliyah ni moja ya kitu ambacho kimewacha watu wengi sana wakiwa surprised na wasiamini kwamba kweli Diamond amefikia hatua hii, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba huenda akawa amemchoka Zuchu, ila tu hataki kusema. Ingawaje haya mahusiano hataki kabisa kuyaweka wazi, kwa maana sometimes Aaliyah amekuwa akikanusha, kuna wakati mwingine yeye mwenyewe pia amekuja akiconfirm kwamba ni kweli, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe mpaka sasa hivi inaonekana yuko njia panda, ni hataki kusema ukweli na wala hataki kusema uongo. So ni kama vile ameacha ili swala liende kama vile linavyoenda bila yeye kuweza kuwa mtu kati, lakini tunafahamu kabisa kwamba Zuchu anapitia hali mbaya, hali mbaya ambayo mahusiano yake mpaka sasa hivi sidhani kama yana furaha kiasi hicho hapo hivi. So ukitazama kwenye skrini yako hapo, najua utakuwa unaliona hilo gari. Gari hili ni mfano wa Land Rover Discovery Sport nyeupe ambayo ni ya mwaka 2025 ambapo sasa inakadiriwa kwamba bei yake ni kuanzia, bei ya chini kabisa ni kuanzia shilingi milioni 34 na laki 5 za Kitanzania. Imagine milioni 34 ni nyingi sana, ambayo inasemekana kwa taarifa za sirisiri kwamba Diamond Platnumz ameweza kumpa mwanadada Aaliyah kama zawadi baada ya ndoa kuweza kufungwa. So watu wamesema mengi sana, kila mmoja amesema la kwake kwamba kuna nini ambacho kinaendelea, mbona Diamond Platnumz anampa zawadi Aaliyah, kipindi ambacho tunafahamu kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Zuchu pia ni moja ya mambo ambayo kiukweli hayakubaliki hata kidogo. So ni maamuzi yake, lakini wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki, kama kweli Diamond Platnumz ameweza kumpa zawadi huyu bidada Aaliyah? Comment yako ikihusika hapo chini tutakometisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe, like video na mwisho kabisa share video iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.